Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wametoa surprise kubwa sana leo, na hii ni baada ya wawili hao kuonana na kuzungumza kwa mara ya kwanza, na hii ni takriban miaka kama 4 hivi iliyopita wawili hawa hawajaonekana public wakiwa wanazungumza na kuonana kama hivi ambavyo unatazama. Kwa hiyo hii ni video ambayo imepostiwa na Mwijaku DC wa Instagram kwenye peji yake, ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anasalimiana na msanii mwenzake Harmonize ambao kwa muda mrefu sana hawajaweza kukutana na kuzungumza. Kama ambavyo nafahamu kwamba sababu ya wawili hawa kuto kuonana na kuzungumza ama kuonekana wako pamoja ni kwa sababu walikuwa na sintofahamu kati yao, ama kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kati yao na kuwatenganisha na kutokuwa pamoja. Kama ambavyo nafahamu kwamba baada tu ya Harmonize kuondoka WCB Wasafi ndipo ambapo uhusiano wake na Diamond ulianza kupotea na mpaka kufikia hatua kwamba wakawa hawazungumzi tena. Kwa hivyo leo imekuwa kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kipindi kirefu kupita wawili hawa wamekutana tena na kuzungumza. Kwa hivyo imekuwa ni surprise kubwa sana kwa mashabiki wa muziki waona Diamond pamoja na Harmonize wamekutana na kusalimiana pamoja. Video hii inawaonyesha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wakiwa wamealikwa Ikulu. Kama ambavyo nafahamu kwamba leo ndio kwa mara ya kwanza kabisa waumini wa dini ya Kiislamu wameanza kufunga kwa siku ya kwanza. Kwa hivyo Ikulu leo kupitia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliwaalika watu mbalimbali kuweza kuhudhuria Ikulu na kupata iftar kwa pamoja ama iftari kwa pamoja. Kwa hivyo kuna watu wengi sana ambao wamealikwa siku ya leo pale Ikulu. Kwa hivyo moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kualikwa ni pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kwa hiyo hii siku ndiyo ambayo imewakutanisha Diamond pamoja na Harmonize pamoja, na kama ambavyo unaona kwenye hii video wamekutana na kusalimiana, ni kama vile watu ambao walikuwa hawana tatizo lolote, yani fresh tu kabisa. Kwa hiyo hii imekuwa ni surprise kubwa sana. Najua watu wengi sana wamekuwa surprise na hii video kuwaona Diamond pamoja na Harmonize wakiwa pamoja, kwa sababu ni watu ambao walikuonekana kama vile ni paka na panya, naweza nikasema. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana kwenye industry ya muziki, naweza nikasema. Na baada ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kukutana leo na kuonekana kwamba wako sawa kama vile hamna tatizo. Utakumbuka pia majuzi kati hapa pia Harmonize pamoja na Rayvanny walimaliza tofauti zao na kuwa sawa, kama ambavyo pia unajua kwamba Harmonize pamoja na Rayvanny walikuwa kama vile wana tofauti fulani, lakini hapa kati waliweka mambo sawa na wakawa vizuri kabisa. Kwa hivyo sasa hivi tena imekuja kwa upande wa Diamond pamoja na Harmonize, naona kama vile mambo ni sawa, ni shwari kwa sasa hivi. Lakini pia kwenye page ya mtangazaji kutokea Sports Arena ya Wasafi FM, Maulid Baraka wa Kitenge, mzee wa minyama, Maulid Kitenge amepiga picha na Harmonize pamoja na Diamond Platnumz wakiwa Ikulu kwenye hiyo iftar ambayo nimekuambia kwamba wamealikwa. Kwenye caption pale akaandika kwamba hawa ni vijana wangu. Kwa hivyo amepiga nao picha kwa pamoja. Kwa hiyo inaonekana baada pia ya Diamond Platnumz kusalimiana na Harmonize pale walipokuwa wamekaa, lakini pia baadaye anaona kama vile kuna situation pia ambazo ziliendelea tu fresh za kupiga stories hapa na pale, kwa sababu pia ndo kama ambavyo unaona pia Kitenge amepiga nao picha na nini. Kwa hiyo ni kama vile kuna moments fulani ambazo pia zimeendelea, umeona bana. Kwa hivyo ni kama vile sasa hivi mambo yako poa kwa upande wa Diamond pamoja na Harmonize. Kwa hiyo hii ni story ambayo kusema kweli ime make headlines kubwa sana jioni hii ya leo kwenye siku ya kwanza kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo watu mbalimbali wanapata iftari pale Ikulu. So baada ya kuitazama video hii, wewe una mtazamo gani juu ya hili? Unadhani kwamba hii itakuwa ndo safari sasa ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kushirikiana kwenye kazi mbalimbali pamoja, ama itakuwa ndio wamekutana tuna kusalimiana leo alafu ndo basi tena wakaendeleza labda bifu lao na nini? Wewe una mtazamo gani juu ya hili? Kuna chochote ambacho kinaweza kikatokea unadhani, ama unatamani kuona wakiwa kwenye kazi ya pamoja, kwa maana kufanya collab tena kama ilivyokuwa zamani? Tuambie una maoni gani kuhusiana na hili. Hii ni Headlines, mimi naitwa Abu Sami.